Hello my fans, hello my good people, how are you doing? Good morning. Umeamkaje? Mimi hapa niko salama, hope pia wewe pale uko salama. And so my good people, tulisema 2026 kama umetia pamba masikioni tutaitoa ndio usikie. Eh? Kama wewe ni kipofu tutakupa macho ine ndio uone, kwa sababu hatutaki ulie, hatutaki uanze kuregret. No, tuko hapa kukualert mapema, kwa sababu lisemwalo lipo na kama halipo basi li njiani laja. And so watu wangu, niko na maswali nataka kuwauliza, kwa sababu ninajaribu kujiuliza, sina jibu. Labda nyi ndio mtakuwa mnanijibu. Unaweza watch video then ukikaa kwa wakati wako mzuri uanze hiyo video, uanze kuichambua kwa akili yako, utaona kuna vitu zina add up na zingine zinakataa. And so tunataka kwenda kwa Danga Danga Mtaani kwa Mazuri, tunataka kwenda kwa Mazuri, twende tu analyze leo kwa Mazuri, alafu mtaniambia kwa comment section, munabeba wana munabebewa akili ama what is happening, or are you not seeing? Are you not seeing what I'm seeing or what is wrong? Unajua mtu akitazama video, kila mtu anaitazama kivyake na anaelewa kivyake. And so mtaniambia kwa comment section, mimi nimeelewa vibaya ama kunaendaje? So swali langu ni hili, Mazuri, is Mazuri acting or doing the real thing? Mazuri wanaweza kuwa wanatuchezea akili ama what are they doing? Kwa sababu kuna vitu hazi add up, hata ufix haziwezi add up. Nataka mniambie, is Mazuri acting or doing the real thing? Kwa sababu sisi hatutabebwa na akili. Akili zetu 2026 tulisema hazitabebwa, tutabaki nazo. Swali la kwanza, mliona Mazuri akimwagiliwa acid na magaidi wapi? Kwa macho. Acid. Do you know acid? My fans, do you know the meaning of the word acid? Na umeshaitumia acid? Na wakati ulitumia acid, kazi yake ni nini? Sitaki ufumbwe macho na sitaki ubebewe akili. Acid. Ikiwa acid ukimwaga kwa nyasi acid, nyasi inaungua. Ukimwaga kwa nguo acid, nguo ina change mara moja sana. Hata inaanza kuchuchuka. Acid. What about kwa macho ya mtu, kwa binadamu? What about kwa ngozi ya mtu? What about kwa macho ya mtu? Umwagiwe acid kwa macho in one month umeona. In one month umeona na umemwagiwa acid. Na sio eti wakati ulimwagiwa acid kulikuwa na first aid karibu. Kukuwa na first aid. Ulimwagiwa acid na still ulikuwa tortured, eh? Still ulikuwa unateswa. Hakukuwa na mtu wa kufanya first aid. Mazuri alipona within one month. Alipona acid kwa macho. Jaribu kumwaga kwa macho yako tuone kama utakuwa kipofu. Lakini Mazuri alimwagiwa acid kwa macho, inaona in one month. Number 2, tunaenda polepole polepole, maswali nawapea polepole mkinijibu. Swali number 2. Queen Mother wakati alishikwa, mliona akipigwa risasi na akakuja katengeneza video, alikuwa ameweka bandage hapa na akasema walimpiga piga tena, na alipigwa risasi. Alisema walimpiga risasi ya hapa ikatokea hapa, hata akaweka bandage.
Na nimereview hizo videos vizuri usiku yote nimekuwa kwa hiyo kazi. Hata mkienda kuona video yake, alisema alipigwa ridhea hapa ikatokea na hapa. My friend, life bullet, ukipigwa life bullet ikuje na itokee na hapa, my friend, utakuwa mzima. Life bullet, utakuwa mzima, upigwe life bullet ukuwe mzima bwana. These people, Oscar, DCI Oscar kama na DCI Oscar na DCI Tom, kama mnatumia maraba bullet, ambieni watu waziwazi, acheni kujificha. Freddy, awe Freddy ako open, kama ametumia live nini, kama ametumia rubber bullet anaambia sisi tunajua, lakini nyinyi kujeni mtuambie kwa nini Queen Mother hakukufa na ilikuwa life bullet na alipigwa na huku na ikatokea na hapa, kwa nini bado ako hai? Alafu ati amejifunga bandage, alafu anaongea kama mtu anaenda kukufa the next time. Why are you using the life bullet? Kwa sababu kama mngekuwa mlitumia life bullet, Queen Mother sahi tungekuwa tulisahau mambo yake, angekuwa alikufa kitambo sana. Life bullet, my friend, life bullet. Next question. Nauliza DCI Oscar, mliona vile aliingizwa box na Mso na akakuja eti amefungwa bandage, ati alipigwa risasi, na hiyo risasi amekaa nayo kwa mkono haikuwa itolewa until wakati amekidnapiwa amepatikana, ndio mnasikia live inachangiwa ati nini risasi inaozea kwa mkono, hata mkono inakatwa, mkono yenu inakatwa, risasi iliozea ndani. Ehe, tuende tu wakati walikuwa pale Mso akimdanganyisha pale akashikwa, alikuwa amefungwa bandage. Wakati Queen Mother amemshika na akamfungia kwa ile chumba, mkono yake haikuwa na bandage. And then hiyo mkono walizoom, hakuna kidonda mahali popote, mkono iko clear sana, mkono iko sawa, hakuna bandage mahali popote. Endeni muangalie ile video kwa ile room wakati DCI Oscar alienda kumwona ile kumtoa pale mahali, mkono haikuwa na kidonda chochote, lakini ilikuwa imefungwa bandage, ati risasi inaozea ndani. Mkono ilizumiwa, hata kwa video imezumiwa iko. My friend, go and search and go and see. Hakuna kidonda mahali popote, hakuna kidonda mahali popote. No, no. Question number 3. Queen Mother sahi anawaka na Mso, na kuna huyu dem Mso alimpeleka. DCI Oscar ako Kenya, Mso ako TZ penye alipeleka huyu demu. My first question is, kulingana vile demu aliongea, hata before niende pale pa demu kuongea, my first question is, DCI Oscar amepataje namba ya huyu dem na alijuaje ametoroka? Answer me. Kama mbebi wana, kama hamubebewi macho na akili, ebu ni nauliza nyinyi, DCI Oscar amejuaje huyu demu alitoroka na amepataje namba ya huyu demu? Na ikiwa mtu ametoroka kwa mashida ama kwa kitu hatari, eh? Ikiwa mtu ametoroka kitu hatari, ukimpigia simu unataka umpe usaidizi, hauanzi kumseduce. Why are you seducing the girl first? So uende tu kwa point, nani tumeona hivi, uko in danger, where are you, we are coming for you, where are you? Yani ile yani kubabaika yani. But hapa DCI Oscar anaingiza dem box, ati anamkatia kwanza ingie box yake, baadaye ndio akamwambia Si wewe ni ulikuwa na Queen Mother? Si wewe ndio umetoroka? Eh? Msibebewe akili. Na ninarudia. Na lisemwalo lipo, na mimi Nelly yangu haiendangi hivyo. Very soon mtakuwa mna watch, mnaona mbivu na mbichi. Kulingana na statement ya huyu msichana wakati aliongea kwa simu, alisema Muso alimtumia 50,000 and within a minute aka reverse pesa. Ali reverse 50K. The same same msichana anasema Muso alimpa bodyguards. Eh? Mnanipata? Ametumiwa pesa within a minute, a minute imerivasiwa. The same same msichana amepewa bodyguards waende boutique, wampeleke boutique anunue manguo. Sasa pesa ilirivasiwa within a minute. Within a minute. Kitambo atembea afike boutique. How many minutes are that? Ni minutes ngapi? So pesa ime withdraw, wame nini? Wamejirudishia pesa, Ame reverse pesa within a minute. And then in that minute unatembea unaenda boutique kununua manguo, unapelekwa na bodyguards wa Mother King or the Queen Mother. Eh? Sasa unaenda kununua pesa, unaenda kununua manguo kwa pesa gani na wame reverse? Demu alikuwa anaenda kununua manguo kwa pesa gani na wali reverse pesa within a minute? And then demu anasema ati wakati alikuwa kwa boutique alitokea na mlango ya nyuma. My friend, my friend, even a supermarket has an entry door and an exit door. Ni boutique gani hii? Na sisi tunajua boutique. Kwani ilikuwa boutique gani hii ya kifahari yenye unaingia na unaenda na mlango ya nyuma? Eh? Yenye unaingia tu na unachomoka na mlango ya nyuma, ilikuwa boutique gani hiyo? Na uko na bodyguard. Bodyguard huwezi enda mahali uingie boutique na una bodyguard. Unanunua nguo yako bodyguard akiwa nyuma yako. Alitorokaje? Alitorokaje? Niambieni tu. Alihepaje? Uko na mabodyguards. Umeingia boutique. Bodyguard maana yake anakufuata nyuma. Umewekewa ulinzi. Unanunua manguo, ukipeana pale wao wanakufuata nyuma. Hata supermarket wenye wako na mabodyguards wanaingianga supermarket na bodyguards wao, wanachagua vitu wakiwafuata nyuma na pole pole, wakiwafuata nyuma. Nao huyu msichana hata anaongea na hana stress, hana stress. So huyu msichana ati alihepa ndani ya boutique, alihepa. Wacheni kubebewa akili. Mimi nawahurumia. Wacheni kubebewa akili. Another question. Tom alikuwa Somalia. And that day Mazuri alikuwa kwa maandamano. Na tumeona Mazuri hata ikuwe school fees ya mtoto anakuja online kuchanga pesa. Wakiwa Somalia walihitaji 200K. Wacha tuseme, tuwapigie hesabu, tuseme kwa vile Tom hakukua, labda walikwenda walitumia 150K. Si ndio? Walitumia 150K. Tutoe ya Tom sasa. Wakati kuenda tu peke yao walitumia 150K. After hiyo maandamano yao, kesho yake wanatuwekea video wameshafika Somalia, wameshapata Tom, alafu they need 200K kurudi. Ikiwa hata school fees ya mtoto wanakuja kuchanga, walifika aje Somali within minutes? Kwani hii 150K waliokota? Walitoa wapi 150K ndio wakafika Somali? Ndio wako Somali wanataka 200K kurudi Kenya. Nyinyi hamkuwapeleka Somali.
Wenyewe walijipeleka, lakini kurudi wanataka muwarudishe na 200K, na yao yenye walienda nayo hawakutuambia ni ngapi. So sisi kama walisema ni wanataka 200K warudi Kenya, it means hii wakiwa wanaenda hawakuenda na Tom, walienda kumchukua Tom, and so tukatoa 50K ya Tom, tukafanya nini? Tukawapea 150 wakuwa walienda. Hii 150K walitoa wapi? Just tukuwapigia hesabu rough rough. Kurudi wanataka 200K. Kwenda hawakutuambia walitumia pesa ngapi. Nani, wacha kubebewa akili. Kuna vitu haziadd hapo. Nataka munijibu hiyo maswali. Nijibu maswali. Eh? Dianda, kuna siku wako Garissa, eti wanatafuta Mazuri Garissa. Hata tu hapa Kitui, mnaona tu vile environment ya Kitui inakaa desert. Eh? Huko kina Kibe. Mliona kwa vile Pastor J, ile mandhari ya nini, ya Garissa. Mkienda kuona mandhari ya Garissa kwa Pastor J na mandhari yenye Mazuri walikuwa ndani ati Mazuri amekidnapiwa, ile mandhari green kabisa. Green kabisa. Mkienda kuwatch video ya Pastor J akiwa Garissa na video ya kina Mazuri wakiwa Garissa, it's very different. And those places ziko hot. Hakuna ma greens, greens. My friend, watu wako Nairobi wanakuambia wako Garissa. Mnatoa pesa. Mtafunguliwa macho lini? Kuna huyu kijana walikidnap, wakasema ni mmoja wa familia ya DCI, ya ma DCI. Na hamkuambiwa ni DCI mgani, mliuliza na hamkujibiwa. Huyo mtoto waliwahi mrescue? My question. Mumewahi sikia wamerescue huyo mtoto, huyo kijana mwenye alikuwa amefunikwa karatasi ya green kwa uso? Kuna mahali mliona amerescued? Niambie. Kuna mahali mmeona ako rescued? Eh? Mazuri alidungwa kisu mkono. Hajawahi enda hospitali, msikie ati Mazuri amelazwa, alidungwa kisu. Na mkachanga. Kisu tu. Je, alidungwa kisu? Je, ule kijana ambaye alikidnapiwa in one of the DCI's family, mumeshai muona kama ametafutwa, amepatikana, muone ndo huyu? My friend, kaa chini ujiulize maswali. Kaa chini ujiulize maswali. And then, before hata nisahau, huyo demu mwenye DCI Oscar amepigianga simu, alimwambia alitoka Kenya one month now. Alikuwa ametoka Kenya one month. Sikia, one month. Alitoka Kenya one month ago. Na inaonekana huyu msichana Muso amemleta tu. Baada ya kumwona na Queen Mother, akampea kazi. Baada ya siku moja, msichana already ameonekana. Then msichana asema alikuwa ametoka Kenya one month ago. Ai. Mimi sitaona, sitakaa mkibebewa akili, my friend. Fungueni macho. Fungueni macho. Ai. Maybe anaweza kuwa anafanya vitu zingine real na vitu zingine wanatubeba wana. Mimi nimeenda na hivi karibuni. Unajua vitu zingine zikifanywa kwa giza. Eh? Vitu zingine zikifanywa kwa giza, inafikanga tu siku Mungu anaweka wazi. Na kuna siku mtakuja kuniambia. Mimi nimeenda. Bye bye. Continue subscribing.